Wetu asifiwe. Amen. Tutakuwa na maombi, lakini maombi ya leo tutaanza maombi kwa ajili ya mwaka 2025.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Sisi tunategemea kuingia mwaka 2025. Mwaka una miezi 12, una siku zake. Kwa mwezi kuna siku 52, miezi 12 kwa mwaka, siku 366 ama 365 na robo. Wanajiografia wanasema na robo ni nini? Sijui, ila si hatujawahi kuona siku ni robo. Tunaonaga tu zinaenda, wanajua wenyewe. Amen. Ni mwaka ni majira ya vita. Kwa ningesema kila mtu ni mgeni mwaka 2025. Kuna mtu ameuingia mwaka 2025 na hakuna mtu ameishi na hakuna mtu anaweza akaeleza au akajua chochote kinachohusu maisha yake mwaka 2015. Sorry, 25. Tunaanza tarehe 1. Uhakika wa kwamba nitafika tarehe 31 anao Mungu. Amen. Hata yule ambaye atakufa mwaka 2025 ukweli wake hajui. Hajui kabisa kama 2025 ataondoka duniani. Hiyo taarifa hana moyoni. Hajui. Tutakutana na vita kwa kiwango gani mwaka 2025? Hakuna anayejua. Tutakutana na milima na misukosuko ya aina gani mwaka 2025? Yamefichwa machoni pa mwanadamu. Hii mic na katakata, si unisaidie, urekebishe au vinginevyo nisaidie ingine. Amen, amen. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunaenda kwenye vita tusiyoijua. Tunaenda kwenye vita ya mwaka tusiyoijua. Tuna uchumi, tuna kazi, kuna ndoa, kuna maisha yetu kwa ujumla, maisha ya mtu yako. Kuna vitu vingi tunafanya mpaka yakaitwa maisha. Amina. Amen. Mpaka yakaitwa maisha, hayajumlishi kitu kimoja. Yamebeba vitu vingi. Kwa hiyo Bwana ndiye anayejua tunakokwenda kukoje na ya kwamba ni nini kitakuwa tunakokwenda. Ndio maana Biblia inasema hivi, msijisumbue kwa neno lolote. Anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno ni kwa kuomba, ni kwa kusali na kuomba. Amen. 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 Biblia inasema msijisumbue katika neno lolote. Kwa nini Mungu alisema maneno haya? Anajua mwanadamu akianza kufikiria, mwanadamu akianza kupambana, mwanadamu akianza kuwekeza maarifa, nguvu, utaalamu na kila kitu, akidhani anaweza akachomoka eneo fulani, ataishia kuwa disappointed, ataishia kukata tamaa, ataishia kukwazika, ataishia kuumia moyo, ataishia kupata vidonda vya tumbo, ataishia kupata depression, ataishia kupata maumivu ya mifupa na mengineyo. Kwa nini? Sisi tumefundishwa kumtumainia Bwana. Amen. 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 Tumechoka kweli, hata amen inakuwa kidogo. Amen. Sasa tusome kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 147 na 148.
Kuna mtu kapata Zaburi 119 mstari wa 147. Mtu mmoja anaweza kusoma, twende wote pamoja.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Karibu.
Zaburi 119 mstari wa 147 na 148.
Ndio.
Kutangulia mapambazuko, naliomba msaada,
Kutangulia mapambazuko naliomba msaada.
naliyangojea maneno yako kwa tumaini.
Rudia tena mama yangu.
Naliyangojea maneno yako kwa tumaini.
Rudia tena kuanzia 47 na 48 sasa.
Kutangulia mapambazuko naliomba msaada, naliyangojea maneno yako kwa tumaini.
Ndio. Ndio.
Macho yangu yalitangulia makesha ya usiku, ili kuitafakari ahadi yako.
Ndio. Ili kuitafakari ahadi yako. Anasema kutangulia ni kama angesema niliyatangulia mapambazuko nikakuomba msaada, nikayangojea maneno yako kwa tumaini. Macho yangu yalitangulia makesha ya usiku, kabla usiku haujaja, nikaketi na kuitafakari ahadi yako. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Nimesema tutakuwa na maombi kuomba kwa ajili ya 2025, lakini eneo ambalo tutaomba siku ya leo, tutakuwa na maeneo mawili ya kuomba leo, eneo lake, na Mungu akitubariki kesho eneo lake. Eneo ambalo tutaomba leo mbele za Mungu, tunataka kumuomba Mungu mambo kadhaa. Jambo mojawapo ambalo tunamuomba Mungu, tutaomba Mungu aanze nasi mwaka 2025.
Amen. Amen. Amen.
Mungu aanze nasi mwaka 2025, kwa sababu tunaenda kwenye vita tusiyoijua.
Tano. Amen. Amen.
Tunaenda kwenye uwanja wa mapambano tusioujua.
Amen.
Kuna milima kwa kiwango gani 2025 anajua Bwana. Kuna vita, kuna mpambano, kuna vurugu kwa kiwango gani mwaka 2025 anayejua ni Bwana. Kwa hiyo tutamuomba, tunaomba Mungu, tunakuomba uanze nasi mwaka 2025. Amen. Kuna wimbo moja wa ameimbwa Ambwene Masonge ukanifikirisha. Kuna wimbo anaimba sasa, tangulia mbele yangu Bwana, unyoshe mapito, kwa sababu maneno mengi mengi hapo. Amen. Yale ni maneno ama ni maombi ya mtu ambaye anajua, hajui aenda, anajua lazima aende, lakini anakokwenda kukoja hakujui. Kumbe anaomba msaada wa Mungu. Amen. Lakini pia Mungu anasema katika neno lake, sitakuacha wala sitakupungukia. Tutamwomba Mungu ya kwamba mwaka 2025 naomba usiniache wala usinipungukie.
Amen. Amen.
Usiniache katika biashara nayofanya, usiniache katika ndoa yangu, usiniache kwa habari ya familia yangu, usiniache kwa habari ya utumishi wangu, usiniache kwenye eneo mbalimbali maisha yangu na maisha yako wewe unayajua.
Amen. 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 Amen.
Anasema Daudi, naliyatangulia mapambazuko ya asubuhi. Tumeuwahi mwaka kabla hujafika, tunayawahi mapambazuko ya mwaka 2025, ya kwamba kabla mapambazuko yake hayajaja, basi Bwana atakapoingia nami mwaka huo, asiingie akakomea pale.
Amen. Amen. Ndio.
Bwana alianza safari na Israeli kutoka Misri. Walipofika katika mlima Sinai, walipomtenda dhambi, wakawa na mambo mengi wamefanya, wameabudu sanamu. Mungu alisema nitakomea hapa. Sasa hatutaki Mungu twende namna hiyo.
Amen.
Tunataka Mungu akiingia nasi mwaka 2025, basi Mungu atembee nasi mwaka wote.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Bwana atembee na kanisa. Akitembea na kanisa, maana yake ratiba ya kanisa itakuwa ratiba ya Mungu.
Amen.
Atamuona adui kutoka mbali, sasa mwanangu, pita njia hii, usipite hii.
Amen.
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 Atatuambia mwanangu, mwanangu fanya hivi, mwanangu, ili utoke pale, njia yangu ni hii, njia hii, mapenzi yangu ni haya na haya sio mapenzi yangu.
Amen.
Tukitembea na Mungu tutapita kwenye mapenzi yake.
Amen.
Tukitembea na Mungu, shetani akiinuka kwa ajili ya vita, lazima shetani atainuka, shetani hajafa.
Amen.
Na wala tuweze, Mungu hawezi kusema shetani asikufuate, hapana. Ila tunaomba hekima ya Mungu itupe neema ya kumshinda shetani atakayeinuka. Uwe na uhakika katika ulimwengu wa giza wana mikakati kwa ajili ya mwaka. Tayari wameshapanga mikakati. Sasa na sisi tunatangulia mapambazuko ya mwaka haujaja kuomba Bwana aingie nasi mwaka na Yesu Kristo atembee nasi katika ule mwaka.
Amen. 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 Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni ahadi ya Mungu kwamba sitakuacha wala sitakupungukia.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana asituache wala asitupungukie.
Ndio.
Tunaingia kwenye vita namna gani Bwana ajua. Lakini Bwana akiwa pamoja nasi asipotuacha wala kutupungukia, tuna uhakika wa ushindi. Tuna uhakika wa kushinda vita ya 2025.
Amen.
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 Turudie tena ile Zaburi 119 47, sorry 147 na 148.
Kutangulia mapambazuko naliomba msaada,
Kutangulia mapambazuko, naliyawahi kabla ya jaja kuomba msaada wa Mungu.
naliyangojea maneno yako kwa tumaini.
Naliyangojea maneno ya Bwana nikitumainia.
Macho yangu yalitangulia makesha ya usiku,
Macho yangu na yenyewe yalitangulia kabla usiku haujaja, ili kuitafakari ahadi ya Bwana.
ili kuitafakari ahadi yako.
Ahadi ya Mungu iko juu yetu, waamini. Mungu ametuahidi, ametuahidi ulinzi, ametuahidi afya, ametuahidi kututetea, ameahidi sitakuacha. Ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha. Kwa hiyo gharika ikija mwaka 2025, ikiwa Kristo atakuwa ameingia ndani ya gharika, hatutagharikishwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ujapopita katika moto wenye makali, anasema bado ule moto hautakuteketeza.
Amen.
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 Amen. Kwa msaada wa Bwana tunaamini tutashinda.
Amen. Yes.
Tutapigana vita na Mungu akiwa upande wetu tutashinda.
Amen.
Halafu baada ya kushinda hiyo vita tutauona utukufu wa Bwana.
Amen.
Kwa sababu ndiye aliahidi utakapopita katika maji mengi hayatakugharikisha.
Amen.
Utakapopita katika moto mkali hautakuteketeza.
Amen.
Anayejua kilicho mbele yako ni Bwana, hata wewe hujui, hata mimi sijui.
Amen.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Ni kweli usiopingi. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza karuhusu. Anaweza karuhusu kupitia changamoto ya afya. Naongea mfano. Yanatokea tuko duniani. Amen. Amen. Mungu akairuhusu ikatokea, lakini saa hii haujui. Akaruhusu mwaka ujao labda kwako ni mwaka Mungu ameachilia ukapita changamoto ya uchumi kubwa. Akaachilia jambo fulani ambalo ulikuwa unatarajia kulipata usilipate. Akaachilia maombi fulani ambayo umeomba muda mrefu. Biblia inasema kilichotarajiwa kuja kikikawia, moyo wa mwanadamu huugua. Sasa mambo kama haya yanapotokea, nimejikuta nimeingia katika maji mengi. Nimejikuta nimeingia, nilikuwa na matumaini ya kwamba 2025 kwa mahesabu yangu nilionayo ni haya, najua nitafika pale, nitafanya vile, nitafanya vile, lakini kumbe ratiba ya Mungu haiko kama ya kwako, kama yangu. Wakati Mungu amekupitisha kwenye mapenzi yake ambayo haukuyapenda, hayakufurahishi, msaada ulioanza kuomba na Bwana katika mapambazuko ya mwaka utakwenda nawe na utakuvusha.
Amen. Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya. Ndio maana Daudi anasema naliyatangulia mapambazuko nikaomba msaada wa Bwana.
Amen.
Alitangulia mapambazuko ya siku, alitangulia mapambazuko ya mwezi, alitangulia mapambazuko ya mwaka. Na sisi tunayatangulia mapambazuko ya mwaka kuomba msaada wa Bwana.
Amen.
Ya kwamba Mungu atakuwa pamoja nasi, ya kwamba Mungu atakuwa pamoja nawe, ya kwamba Mungu atakuwa pamoja na watoto wako, Mungu atakuwa pamoja na ndoa yako, Mungu atakuwa pamoja na kazi unafanya, Mungu atakuwa pamoja na afya, atakuwa pamoja na huduma yangu.
Amen. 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 Amen.
Mimi sijui mwaka ujao huduma yangu itakuwaje, ila ninaenda kuomba msaada wa Bwana, ya kwamba Mungu atakuwa pamoja nami.
Amen.
Shetani anasema, Mungu anaposema nitakuokoa na mtego wa mwindaji, habahatishi, maana yake mtego mwindaji utega.
Amen.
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 Mungu asingesema nitakuokoa na mtego kama mwindaji ajishughulishi na kutega mitego.
Amen.
Mwindaji hutega mitego mbalimbali, lakini msaada wa Bwana ukitangulia mbele yangu, basi Bwana hakika yake atatuokoa na mitego mwaka 2025.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Tutaomba maombi haya leo na kesho Mungu akitujalia tutaomba maombi tukitabiria mwaka.
Amen.
Amen. Amen. Tukiutamkia mwaka 2025.
Mm.
Tukiutabiria mwaka, tutabiria mwaka kwa familia, mwaka kwa kanisa, mwaka kwa mtu mmoja mmoja.
Mm. Mm.
Utapata nafasi ya
Mm.
kutamka neno la Mungu kwenye kinywa chako kwa ajili ya mwaka 2025 kabla haujaja.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Zaburi ya 61 mstari wa kwanza.
Zaburi ya 61 mstari wa kwanza. Anasema, E Mungu ukisikia kilio changu, uyasikilize maombi yangu.
E Mungu, ukisikia kilio changu na Bwana ayasikilize maombi yangu. Ya kwamba tunaomba, tunatamani Mungu aanze mwaka pamoja nasi, aanze mwaka pamoja nao. Watu waza mwaka vizuri, wakifika katikati ya mwaka vinatokea vitu vingi, lakini kwa kuwa hawakuwa na akiba ya maombi katika mapambazuko ya mwaka, haya mambo yanayotokea huwaangusha watu. Amen. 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 Nimebakiza mwaka ujao. Nilianza kwa kusema hata ambaye ataondoka mwakani hajijui kama mwakani ndo siku zake za mwisho za kuishi. Amen. Lakini tunaanza kuomba Mungu. Tutasimama, tutaomba tenzi nina haja nawe, alafu nitakuongoza kidogo, alafu nikuachie uende uombe msaada kwa Bwana kabla mapambazuko ya mwaka haujaja, ya kwamba Mungu ataingia 2025 pamoja nawe. Yamkini mwaka huu umekuwa mgumu sana kwako, umekuwa na changamoto na dhoruba nyingi, mambo mengi maswali yamekuwa mengi kuliko majibu, lakini Bwana uaminifu wake audhihirishe mwaka 2025. Bwana aingie mwaka pamoja nasi, alafu Bwana atembee nasi mwaka mzima. Mwambie Bwana, utangulie mbele ya vita yangu, utangulie mbele ya misukosuko yangu. Mi mbele yangu sijui kuna nini, sijui mwaka ukoje, lakini Mungu ambaye unaona yote na kujua yote, tangulia mbele yangu na ukanyoshe mapito ya mwaka wangu 2025. Yesu aitazame familia, aitazame jamii yetu, atazame maisha ya mtu, atazame utumishi wa kila mtu, atazame kila kitu, maisha yako ya mwili na ya kiroho. Acha tuimbe tu, tazama wewe ni Mungu. Kama wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili, je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Haleluya, je, kuna neno gumu lolote? Haleluya.
Mkono kwa Bwana. Tukaomba pamoja kidogo, alafu nitakuachia uombe. Tutaomba ukimkumbusha Mungu ahadi yake. Daudi anasema macho yangu naliyafungua mapema kabla makesha usiku ya wajaja, na niliamka kufanya nini? Nilikuwa nakumbusha Mungu ahadi zake. Utamwomba Mungu aende pamoja nawe ukimkumbusha ahadi zake. Mungu ulisema hautaniacha wala hautanipungukia. Ninaomba mwaka 2025 usiniache wala usinipungukie. Baba, ulisema wewe ni Mungu, ni Mungu. Ulisema, Daudi alisema sijawahi kuona mwenye haki watoto wake wakiomba omba chakula barabarani. Mwambie Yesu, naomba 2025 kuweko chakula nyumbani mwangu, kuweko chakula Bwana Yesu, nisilie njaa mwaka ujao. Tangulia mbele yangu ukanipe chakula, ukanyoshe mapito. Tangulia mbele yangu Baba, ukawe ni mwaka wa afya. Tangulia mbele yangu Baba, ukanipe ushindi kwenye vita nisiyojua. Unipe ushindi kazini, unipe ushindi kwenye biashara, nipe ushindi kwenye jamii, nipe ushindi maeneo mbalimbali. Tangulia mbele yangu Bwana. Nimesimama leo, ninaomba msaada wako, nikikumbusha ahadi zako. Yeye anasema hatamwacha, hatamwacha miguu ya mwenye haki wake ikaondoshwa. Anasema yeye ni Mungu anayezilinda hatua za watu wake. Mwambie Bwana, ukalinde hatua zangu, ukalinde hatua zangu. Nitaingia mahali nisipopajua, wewe unajua. E Bwana, ninahusiana na watu ambao Baba huwajui. Nitakutana na nani Bwana anajua. Nitafanya nini Bwana anajua. Nini kitanitendekea kwenye maisha yangu? Kuna majaribu gani yako kwenye mapenzi ya Bwana mwaka 2025 na siyajui? Mwambie Bwana, naomba msaada wako, utangulie mbele yangu ukanisaidie, nisije nikakuacha, nisije nikaacha imani, nisije nikageukia kutafuta msaada kwa miungu. Nisaidie kwamba nitabaki imara katika imani nikikutafuta wewe. Tunaweza kuinua mikono pamoja, turudie nyuma yangu, sema: E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, naanguka mbele zako, ninaanguka mbele zako kabla ya mapambazuko ya mwaka 2025 hayajaanza, ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako, nayatangulia mapambazuko ya mwaka 2025, ninakuomba msaada wako, nimekuja mbele zako kukuomba msaada wako, ya kwamba wewe Bwana Yesu utangulie mbele yangu, utangulie mbele yangu, uende mbele yangu kabla sijaingia 2025.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, naanguka mbele zako, naanguka mbele zako kabla mapambazuko ya mwaka 2025 hayajaanza, ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako, ninayatangulia mapambazuko ya mwaka 2025, ninakuomba msaada wako, ninakuja mbele zako kukuomba msaada wako, ya kwamba wewe Bwana Yesu utangulie mbele yangu, utangulie mbele yangu, uende mbele yangu kabla sijaingia 2025.
Wewe e Bwana uingie pamoja nami, uanze mwaka pamoja na mimi, uanze mwaka pamoja na mimi, tena utembee nami katika mwaka wote.
Wewe Bwana uingie pamoja nami, uanze mwaka pamoja na mimi, uanze mwaka pamoja na mimi, tena utembee na mimi katika mwaka wote.
Ninaomba msaada wako, nikizikiri ahadi zako, nikizikiri ahadi zako.
Omba msaada wote, nikizikiri ahadi zako, nikizikiri ahadi zako.
Baba, ulisema hautaniacha wala hutanipungukia, nami nakuomba Bwana, 2025 niuone wema wako, nione rehema zako, nione rehema zako, niuone wema wako.
Baba, ulisema hautaniacha wala hutanipungukia, nami nakuomba Bwana, 2025 nione wema wako, nione wema zako, nione rehema zako, nione wema wako.
Usiniache Bwana, wala usinipungukie.
Usiniache Bwana, wala usinipungukie.
Usiniache Bwana, wala usinipungukie.
Usiniache Bwana, wala usinipungukie.
Usiniache kwenye afya, usiniache kwenye ndoa, usiniache kwenye uchumi, usiniache kwa watoto, usiniache kwenye familia, usiache familia yangu, usiwaache ndugu zangu.
Usiniache kwenye afya, usiniache kwenye ndoa, usiniache kwenye uchumi, usiniache kwa watoto, usiniache kwenye familia, usiache familia yangu, usiwaache ndugu zangu.
E Bwana, tunaomba msaada wako kama ulivyosema katika neno lako Isaya na Zaburi, ya kwamba wewe kwetu ni Mungu wa kuokoa, njia za kututoa katika kuangamia, katika mauti yote ziko mikononi mwako.
Ee Bwana, tunaomba msaada wako kama ulivyosema katika neno lako Isaya na Zaburi, ya kwamba wewe kwetu ni Mungu wa kuokoa, njia za kututoa katika kuangamia, katika mauti ziko mikononi mwako.
Ninakuomba mwaka 2025 ukawe kwangu Mungu wa kuokoa, kwa kuwa njia za kunitoa katika vita ya 2025 ziko mikononi mwako.
Ninakuomba mwaka 2025 ukawe kwangu Mungu wa kuokoa, kwa kuwa njia za kunitoa katika vita 2025 ziko mikononi mwako.
E Bwana, mimi sijui niendako, sijui mwaka ukoje, sijui vita yake, sijui mapigano yake, sijui majaribu yake, sijui moto wake, sijajua, lakini wewe e Bwana iko mikononi mwako.
Ee Bwana, mimi sijui niendako, sijui mwaka ukoje, sijui vita yake, sijui mapito yake, sijui majaribu yake, sijui moto wake, sijajua, lakini wewe Bwana uko mikononi mwako.
Kuta za mwaka 2025 ziko mikononi mwako.
Kuta za mamlaka 2025 ziko mikononi mwako.
Ninaomba msaada wako, ninaomba msaada.
Ninaomba msaada wako,
Tangulia ndoa yangu, tangulia uchumi wangu, tangulia mbele yangu, pigane vita, ukanipe kushinda.
Yangu, tangulia ndoa yangu, tangulia uchumi wangu, tangulia mbele yangu, ukapigane vita, unipe kushinda.
E Bwana, kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya 14, na kuomba dhihirisha fadhili zako mwaka 2025 juu ya maisha yangu, juu ya watoto wangu, juu ya watu wangu.
Ee Bwana, kama ulivyoandikwa katika Zaburi ya 14 ya kuomba, dhihirisha fadhili zako mwaka 2025 juu ya maisha yangu, juu ya watoto wangu, juu ya watu wangu.
Dhihirisha fadhili zako wewe unayewaokoa wanaokutumainia.
Dhihirisha fadhili zako wewe unayeokoa wanaokutumainia.
Nimekutumainia Bwana, nalitaja jina lako, nategemea wokovu wako.
Tumekutumainia Bwana, nataja jina lako, nategemea wokovu wako.
Ee Bwana Yesu, dhihirisha fadhili zako, dhihirisha fadhili zako juu ya ndoa yangu, nione fadhili zako juu ya watoto wangu, nione fadhili zako juu ya maisha yangu, nione fadhili zako, nione wema wako, nizione rehema zako, nione uaminifu wako, nizione nguvu zako.
Wewe Bwana Yesu, dhihirisha fadhili zako, dhihirisha fadhili zako juu ya ndoa yangu, nione fadhili zako juu ya watoto wangu, nione fadhili zako juu ya maisha yangu, nione fadhili zako, nione wema wako, nisione rehema zako, nione uaminifu wako, nisione nguvu zako.
Na kuomba e Bwana, na kuomba e Bwana, ninaomba msaada wako, ninaomba msaada wako katika utumishi wangu, ninaomba msaada wako, ninaomba msaada wako.
Na kuomba e Bwana, na kuomba e Bwana, ninaomba msaada wako, ninaomba msaada wako katika utumishi wangu, ninaomba msaada wako, ninaomba msaada wako.
Dhihirisha fadhili zako, dhihirisha fadhili zako kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya 119 mstari wa 122.
Dhihirisha fadhili zako, dhihirisha fadhili zako kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya 119 mstari wa 100.
Na kuomba e Bwana, uwe mdhamini wangu 2025, unijalie kuona mema, unijalie kuona mema.
Na kuomba e Bwana, uwe mdhamini wangu 2025, ukanijalie kuona mema, nijalie kuona mema.
Uwe mdhamini wangu, uwe mdhamini wangu.
Uwe mdhamini wangu, uwe mdhamini wangu, wewe ni baba yangu, na kutumaini wewe, na kungoja wewe, na kuita wewe, uwe mdhamini wangu, unijalie kuona mema, usiwaache wenye kiburi wakanionea.
Wewe ni baba yangu, na kutumaini wewe, na kungoja wewe, na kuita wewe. Uwe mdhamini wangu, unijalie kuona mema, usiwaache wenye kiburi wakanionea. 2025, uwe mdhamini wangu, uwe mdhamini kwa maisha yangu, uwe mdhamini kwa familia yangu, uwe mdhamini wangu, unijalie kuona mema, mema katika ndoa, mema katika uzao, mema katika biashara, mema katika huduma, mema katika watoto, mema kwenye ndoa, mema kwenye kanisa.
2025, uwe mdhamini wangu, uwe mdhamini wangu kwa maisha yangu, uwe mdhamini kwa familia yangu, uwe mdhamini wangu, unijalie kuona mema, mema katika kazi, mema katika uzao, mema katika biashara, mema katika huduma, mema katika wokovu, mema kwenye ndoa, mema kwenye kanisa.
Utujalie kuona mema, uwe mdhamini wetu kama kanisa lako, utujalie kuona mema, usiwaache Bwana wenye kiburi wakatuonea, wakatuonea.
Utujalie kuona mema, uwe mdhamini wetu kama kanisa lako, utujalie kuona mema, usiwache Bwana wenye kiburi wakatuonea, wakatuonea, wakatuonea.
Ukawe kwetu mwamba, ukawe kwetu nguzo, ukawe kwetu kimbilio, ukawe kwetu ngao, ukawe kwetu kinga ya mishale ya yule mwovu.
Ukawe kwetu nguzo, ukawe kwetu kimbilio, ukawe kwetu ngao, ukawe kwetu kinga ya mishale yule mwovu, ukatuokoe Bwana na mawazo ya shetani na mawazo ya mawaza dhidi yetu e Bwana, dhidi ya maisha yangu mwaka 2025, ukatuokoe Bwana na mawazo ya kuzimu, na mawazo ya mashetani, na mawazo ya miungu, na mawazo ya wachawi na waganga.
Ukatuokoe Bwana na mawazo ya shetani, yale mawazo amewaza dhidi yetu e Bwana, dhidi ya maisha yangu mwaka 2025, ukatuokoe Bwana na mawazo ya kuzimu, na mawazo ya mashetani, na mawazo ya miungu, na mawazo ya wachawi na waganga. Ukatuokoe Bwana, ukatuokoe Bwana, usiwape kufanikiwa katika yale mabaya walioyapanga, walioyawaza, usiwape kufaulu, usifanikishe Bwana hila yao, usifanikiwe vikao vyao, visifanikiwe mipango yao, isifanikiwe.
Ukatuokoe Bwana, ukatuokoe Bwana, usiwape kufanikiwa katika yale mabaya walioyapanga, walioyawaza, usiwape kufaulu, usifanikishe Bwana ila yao, usifanikiwe vikao vyao, visifanikiwe mipango yao, isifanikiwe.
Bwana, Bwana, ukatufadhili 2025, ukatufadhili, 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 ukawa upande wetu, ukawa upande wetu, ukawa upande wetu, ukawa upande wetu, ukaturehemu Bwana, ukaturehemu Bwana, ukaturehemu Bwana, ukaturehemu Bwana, ukaturehemu Bwana, ukaturehemu Bwana.
Ee Bwana, ee Bwana, ukatufadhili 25, ukatufadhili, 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 ukawa upande wetu, ukawa upande wetu, ukawa upande wetu, ukawa upande wetu, ukaturehemu Bwana, ukaturehemu Bwana, ukaturehemu Bwana, ukaturehemu Bwana, ukaturehemu Bwana, ukaturehemu Bwana.
Kila mtu anaweza anguka mbele za Bwana.
Rapashete.
Tunaomba msaada wa Bwana, tunaomba msaada wa Bwana.
Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Tafuta mahali muombe Mungu, tafuta mahali uombe Bwana, tafuta mahali, tafuta mahali.
Bwana ukawe mdhamini wetu katika jina la Yesu Kristo.
Yamkini mwaka umekuwa mgumu, rehema za Bwana zitangulie mbele yako mwaka ujao.
Na kuomba Bwana 2025 katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Rehema za Bwana zitangulie mbele yako mwaka ujao. Yamkini kuna mambo umeomba mwaka huu moyo umezimia. Yamkini unamlilia Bwana mwaka huu moyo ukazimia.
Baba 2025 ukawe mdhamini wangu e Bwana, ukawe mdhamini wangu e Bwana katika huduma Yesu, ukawe mdhamini wangu katika huduma e Bwana 2025 Mungu wa majeshi, ukawe shahidi mwepesi katika jina la Yesu, ukawe shahidi mwepesi katika damu ya Yesu, ukawe shahidi mwepesi wachawi na waganga.
Usizimie moyo, kuna mwaka mwingine. Yesu anamdhamini wako, akujalie kuona mema, akujalie kuona mema. Wasiwaache watu wakakuonea. Awe shahidi mwepesi juu ya wale wanaofanya vita nawe, awe shahidi mwepesi. Ameahidi katika neno lake ya kwamba atakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi na waganga, juu ya wanaodhulumu watu wangu, juu ya watu wanaodhulumu, juu ya roho chafu mbalimbali zinazo.
Nakuomba e Bwana, nakuomba e Bwana, Uwepo 2025, usiniache Bwana, ukaniokoe Yesu, ukaniokoe Yesu, ukaniokoe Yesu, ukaniokoe Yesu na watu wabaya, ukaniokoe Yesu na watu wabaya, ukaniokoe Yesu na watu wabaya, ukawe mdhamini wako na kuomba Bwana 2025, ukawe ngao yangu, ukawe ngome yangu dhidi ya uovu, dhidi ya uovu, ukawe ngome yangu dhidi ya wabaya, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, anza nami, anza nami mwaka, anza nami mwaka, tembea nami Bwana, tembea nami Bwana. Hatua zangu uziweke mikononi mwako, hatua zangu uziweke mikononi mwako, hatua zangu naziweka mikononi mwako, niko mbele zako Bwana. Rekenebesaya mando rapopopopopopo kuramana masaya mando rekenesaya manda rikanda rabababababa rekenemesaya mando rapopopopopopopo. Anza mwaka Baba pamoja nasi, anza Baba, anza Baba, anza mwaka pamoja nasi.
Anza mwaka na sisi Bwana, anza mwaka na sisi Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Anza mwaka pamoja na watoto wako, anza mwaka Baba pamoja na kanisa.
Anza mwaka Bwana, anza mwaka na sisi Mungu, 2025, ukawe kiongozi wetu, Bwana ukanipe kushinda, Bwana ukanipe kushinda, Bwana ukanipe kushinda kila vita iliyopangwa kinyume na maisha yangu, kila vita iliyopangwa kwa jina la Yesu, kila vita iliyopangwa kwa damu ya Yesu, kila vita iliyopangwa kwa jina la Yesu, kila vita iliyopangwa kwa damu ya Yesu.
Enda nasi 2025, enda nami Bwana, enda nami Bwana. Nakuhitaji Yesu, nakuhitaji Yesu, nakuhitaji katika maisha yangu, nakuhitaji katika utumishi wangu. Enda nami Bwana, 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 enda nami Bwana. Ninaomba msaada wako, msaada wako Yesu. Rekene Mesaya manderebo rapopopopopopopo. Tunatazamia ahadi yako Bwana, tunatazamia ahadi zako Mungu wa mbinguni. Ulisema sitawaacha wala sitawapungukia. Tunakuja kuomba msaada wako Bwana, ya kwamba Bwana hautatuacha 2025, wala hautatupungukia, hautaniacha wala hautanipungukia.
Kwa jina la Yesu, Mungu wa neema, tunaomba msaada wako Bwana, tunaomba msaada wako Bwana, tunaomba msaada wako Bwana, tunaomba msaada wako Bwana, tunaomba mapambazuko, ukarehemu mapambazuko katika jina la Yesu.
Usiniache nikaenda peke yangu, usiniache nikaenda peke yangu. Enda nami Bwana, enda nami Bwana. Tunaenda kwenye vita tusiojua, tunaenda kwenye dhoruba tusiojua, tunaelekea Bwana, tunaomba enda pamoja nasi, enda pamoja nasi, enda pamoja nasi Bwana, enda pamoja nasi Bwana, enda pamoja nasi Bwana, tembea pamoja nasi mwaka wote, tembea pamoja na kanisa, enda pamoja nasi kama kanisa, enda pamoja nasi Bwana, tunaomba msaada wako, tunakuita Bwana kabla mapambazuko hayajaja, kabla mwali ya kamanda, tunakataa yote, tunatangulia mapambazuko, tunakutumainia wewe, tunatumainia ahadi yako, ahadi yako ya ulinzi, ahadi yako ya wokovu, ahadi yako ya baraka, ahadi yako ya neema, ahadi yako ya wema.
2025 Bwana, ukaniokoe na watu wabaya, ukaniokoe na watu wabaya, ukatuokoe na watu wabaya, ukatuokoe na watu wabaya, ukatuokoe na watu wabaya. Enda pamoja nasi Bwana, enda pamoja nasi Bwana, enda pamoja nasi Bwana, enda pamoja nasi Bwana. Tunakuomba Mungu, tunakuomba Bwana, tunakuomba Bwana, tunakuomba Bwana, tunakuomba Bwana. Umesema katika neno lako, Mungu kuomba kuokoa kila kutoka mautini, kila Jehova Bwana Mungu ukatutoe mautini, ukatutoe katika tabu, katika jina la Yesu, katika damu ya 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 Yesu.
Tunategemea ahadi yako Bwana, katika jina la Yesu aliye hai.
Bwana ukasimame, Bwana ukasimame, Bwana ukasimame, Bwana ukasimame pamoja nasi 2025, ukawe kinga yako, ukawe ngome yako, ukawe mwamba wako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Bwana wa uzima, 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 enda pamoja nasi, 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 enda pamoja nasi.
Enda pamoja nasi Bwana, tembea pamoja nasi, tembea pamoja nasi, tembea pamoja nasi, tembea pamoja nasi. Baba, ulisema mtakapopita katika maji mengi hayatawagharikisha. Bwana, mwaka 2025 enda pamoja nasi, maji asitugharikishe, wala dhoruba isitukumbe, wala tusiteketee ndani ya moto wake. Bwana, tunakuomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Rekenebesaya mandorobo ropopopopopopo kunamanamosaya mandorobo rekenemesaya mandorobo rikarababababa rekenemesaya mando ropopopopopopo rekenemesaya mando rikomandarabashandaraba rekendarababababa rekenemeshandarababababa rindarababababa rekenemesaya mando ropopopopopopo kunamanamosaya manda rekenderebeshandarabababa rekenemesaya mandorobo.
Rakamanto Ramasete Ramashaka Rakamanto Rama Ramasete Manto Rama. Katika jina la Yesu, Bwana nenda pamoja nasi 2025, Bwana ukaende pamoja nasi, ukanipiganie Bwana vita iliyo mbele yako, mipango ya adui aliyopanga juu ya maisha yako, aliyopanga kanisa la Bwana, aliyopanga watoto wa Mungu. Yesu katuokoe, Yesu katuokoe, Yesu katuokoe, Yesu katuokoe, Yesu katuokoe, Yesu katuokoe, Yesu katuokoe na watu wabaya wanaopanga mabaya mioyoni mwao ili kutuangamiza, ili kutuangamiza, ili kutuangamiza.
Njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Bwana. Baba, ulisema utapita nasi, utapita nasi. Tunakuomba ya Bwana, tunakuomba ya Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ukatuokoe Yesu na mabaya yote, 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 wanaopanga, wanaowaza mabaya mioyoni mwao, wanaowaza, wanaopanga, Yesu katuokoe, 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 ukawe mdhamini wa mtumishi wako sawasawa na neno lako, ukawe mdhamini wa mtumishi wako sawasawa na neno lako, ukawe mdhamini wa Watumishi wako sawasawa na neno lako, ukawe mdhamini watumishi wako sawasawa na neno lako, ukawe mdhamini watumishi wako sawasawa na neno lako, ukawe mdhamini watumishi wako sawasawa na neno lako.
Rekenebesaya mando, enda Bwana, tangulia mbele yao, tangulia Bwana Yesu, tangulia mbele yao, ukalinde imani yangu Baba, ukalinde imani yangu, ukalinde imani yangu, utumishi wangu naweka mbele yako, tangulia mbele yao, tangulia Yesu, tangulia Bwana, tangulia mbele yao, tangulia Yesu, tangulia mbele yao, tangulia mbele ya utumishi wangu. Bwana, Yesu, Yesu, Bwana, rekelebesaya mandorobo ropopopopopopopo kuna mana masaya manda. Usituache wala usitupungukie Bwana, tunakabidhi mwaka mikononi mwako. Usituache Bwana, usitupungukie, uwe pamoja na watumishi wako, Uwe pamoja na watumishi wako, uwe pamoja na watoto wako, uwe pamoja Yesu na familia zetu, uwe pamoja na ndoa zetu, uwe pamoja na kazi zetu, uwe pamoja na biashara zetu, uwe pamoja e Bwana, uwe pamoja e Bwana, uwe pamoja, uwe pamoja.
Yesu wa majeshi, ukawe mdhamini wa kanisa lako, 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 ukawe mdhamini watoto wako, ukawe mdhamini wafanya biashara, ukawe mdhamini wafanya biashara, ukawe mdhamini wafanya kazi, ukawe mdhamini wa huduma hii Bwana.
Rekana masaya mama rikana baba rekana masaya mama rikana baba kuramana masaya mama. Dhihirisha fadhili zako Bwana, tuone uaminifu wako, tuone uwezo wako na nguvu zako, tuone uwezo wako Bwana, tuone wema wako Bwana, tuone Bwana ukitubariki, uwe nasi katika afya, tupe afya Baba, uwe nasi katika familia, uwe nasi Bwana katika maeneo yote ya maisha yetu.
Tunakuomba Yesu, ukawe mdhamini wa huduma hii Bwana, ukawe mdhamini wa huduma hii Bwana, ukawe mdhamini wa huduma hii Bwana. Tunakuomba Yesu, 2025, 2025, 2025, ukawe mdhamini, ukawe mdhamini, ukawe mdhamini, ukawe mdhamini, ukawe mdhamini, ukawe mdhamini wa watoto wako, ukawe mdhamini wa watoto wako 2025, ukawe mdhamini wa watoto wako, ukawe mdhamini wa watu wako. Tunakuomba Yesu, tunakuomba Yesu, tunakuomba Yesu, tunakuomba Yesu, ukawe mdhamini 2025, ukawe mdhamini 2025. Tunakusihi Bwana, maana umeahidi ya kwamba utakuwa mdhamini wa watoto wako, ukawe mdhamini wa madhabahu hii, ukawe mdhamini wa huduma hii, utupe kushinda, utupe kufanikiwa 2025, tupe kufanikiwa, tupe kuongezeka, tupe kustawi. Yesu kasimame kutupigania, Yesu kasimame kutushindia, Yesu kasimame kututetea, Yesu kasimame kutupigania, Yesu kasimame kutupigania, Yesu kasimame kutupigania. Tunakuomba e Bwana, tunakuomba e Bwana, tunakuomba e Bwana, tunakuomba e Bwana, ukawe mdhamini wa watoto wako, ukawe mdhamini wa watu wako, ukawe mdhamini wa watu wako. Usituache Bwana, utupiganie dhidi ya yule adui, utupiganie dhidi ya mipango ya adui waliopanga 2025. Mungu katuokoe, Mungu katuokoe, maana wewe Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana, njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana. Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, ni Mungu wa kuokoa. Ukatuokoe Bwana na ile za adui, na ile za adui alizozipanga, alizozikusudia 2025 juu ya kanisa lako, juu ya watumishi, juu ya wamama, juu ya wababa, ukatuokoe Yesu, ukatuokoe Yesu. Tusome na Zaburi 68 mstari wa 20. Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana. Tumekuona 2024 Bwana ukituokoa na mauti, ukituokoa na mabaya. Umeokoa mama, umeokoa baba, umeokoa vijana, umeokoa watoto. Tumekuona Yesu, umekuwa mwaminifu. Tumekuona Yesu, umekuwa mwaminifu. Neno lako limetimia kwenye madhabahu hii. Umekuwa Mungu wa kuokoa, umekuwa Mungu wa kuokoa, umekuwa Mungu wa kuokoa, njia za kutoka mautini. Tena wewe Bwana, tena wewe Bwana, Mungu unayetupenda, Mungu unayetujali, Mungu unayetuwazia mawazo yaliyo mema, ukaliokoe kanisa lako, okoe watu wako, okoe watu wako, okoa watu wako.
Omba chakula. Mungu usituache. 2025, 2025, Bwana usituache, ukaanze nasi, ukaanze nasi, ukatembee nasi 2025, ukawe mchungaji, ukawe kiongozi, ukawe ngao yetu, ukawe kinga yetu, ukawe ngome yetu. Yesu tutetee, Yesu tutetee, Yesu tupiganie, tupe kushinda, tupe kushinda, ukawe adui wa adui zetu, ukawe mtesi wa wale watutesao, ukapigane na wale wote wanaopigana nasi, ukashindane na wale wote wanaoshindana nasi. Yesu tuokoe, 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 Yesu tuokoe. Ukaokoe familia zetu, ukaokoe jamaa zetu, ukaokoe watoto wetu, ukaokoe watoto wetu, ukaokoe watoto wetu. Yesu tuokoe, okoa watoto wetu na mabaya yote, okoa watoto wetu na mabaya yote, okoa watoto wetu na mabaya yote yaliyokusudiwa. 2025, utuokoe na magonjwa, utuokoe na mauti, utuokoe na magonjwa, utuokoe na balaa. Yesu tuokoe, uende nasi 2025, uende nasi, uende nasi, uende nasi 2025, uende nasi 2025, uende nasi, ende na kanisa ile, ende na madhabahu ile, watoto madhabahu, watoto madhabahu, mahali popote walipo, wende pamoja nao, wende na wafanya biashara wakauone mkono wako, wende na wafanya kazi wakauone mkono wako, wende na wakulima wakauone mkono wako, wende na wanafunzi wakauone mkono wako, wende na Watanzania, wende na Watanzania, wende na watakatifu mahali walipo duniani. Yesu, tupe neema ya kuishi maisha yenye utauwa, yenye utauwa, yenye utauwa, yenye utauwa. Utupe neema, utupe neema, utupe neema. Yesu, tusaidie, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie. Kaende pamoja na mababa, kaende pamoja na mabinti, kaende pamoja na vijana. Yesu, kawe mdhamini wa watoto wako. Yesu, kawe mdhamini wa kanisa lako, ukawe mdhamini e Bwana, ukawe shahidi mwepesi kwa wale watutesao, maana umesema katika Malaki, utakuwa shahidi mwepesi, utakuwa shahidi mwepesi kwa mabosi wanaodhulumu watoto wake, wanaodhulumu watu wako, wanaodhulumu kazi zao, kwa wafanyakazi, ukawe shahidi mwepesi kwa mabosi ambao wanadhulumu wafanyakazi, wanadhulumu haki zao, wanadhulumu haki zao. Yesu, kasaidie, ukawasaidie Bwana, ukawatazame. Tupe neema Yesu, tupe neema Yesu ya kutembea na wewe, tupe neema Yesu ya kutembea na wewe, tupe neema Yesu ya kutembea na wewe, tupe neema Yesu ya kutembea na wewe. 2025, 2025, 2025, tunatangulia mapambazuko, tunatangulia mapambazuko, tukaingia na wewe Bwana, tukaingia na wewe Bwana, tukatembea na wewe Bwana, tukatembea na wewe Bwana. 2025, tupe neema ya kukua, tupe neema ya kuongezeka, tupe neema ya kukua, tupe neema ya kuongezeka, kuongezeka rohoni, kuongezeka rohoni, kuongezeka rohoni, tupe neema ya kuongezeka, tupe neema ya kuongezeka. 2025, tupe neema ya kuongezeka, kuongezeka e Bwana, tupe neema ya kukua kutoka imani hata imani, kutoka neema hata neema, kutoka utukufu hata utukufu, kutoka nguvu hata nguvu. Utupe neema ya kukua, kukua e Bwana, wamama wakue kutoka imani hata imani, wababa wakue, vijana wakue, watoto wakue, Watanzania wakue, Mama wakue, vijana wakue, watoto wakue, wakue Yesu, kabla ukujua wewe, mabinti wakue, ukujua wewe, wakue Yesu, wakue Yesu, wakue Yesu, wakue Yesu, wakue Yesu. Tupe neema ya kukua, tupe neema ya kukua, tupe neema ya kukua, tupe neema ya kuongezeka. Ukawe mdhamini wa watumishi wako, ukawe mdhamini wa watu wako.
Inua mikono yako tuombe tena. Rudia nyuma yangu, umekaa pale chini vyovyote, nataka moyo wako tu uende mbele za Mungu. Rudia nyuma yangu, sema: E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, neno lako katika Zaburi ya 91 umeandika, utaniokoa na mtego wa mwindaji na tauni iharibuyo adhuhuri utaniokoa nayo.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, neno lako katika Zaburi ya 91 imeandikwa, utaniokoa na mtego wa mwindaji na tauni iharibuyo adhuhuri utaniokoa nayo.
Hivyo mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitanikaribia.
Hivyo mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitanikaribia.
E Bwana, neno lako ni kweli, ahadi hii ni ya kweli.
Ee Bwana, neno lako ni kweli, ahadi hii ni ya kweli.
2025 ninakuomba ukaniokoe mimi na familia yangu na watoto wangu na ndugu zangu na wazazi wangu pamoja na kanisa lako, ukatuokoe Bwana na mtego wa yule mwovu na mtego wa mwindaji, mitego ya kila aina ambayo inaachwa na yule mwovu ili kunasa roho za watu wako.
2025 ninakuomba ukaniokoe mimi na familia yangu na watoto wangu na ndugu zangu na wazazi wangu pamoja na kanisa lako, ukatuokoe Bwana na mtego yule mwovu na mtego wa mwindaji, mtego ya kila aina ambayo inaachwa na yule mwovu ili kunasa roho za watu wako.
E Bwana, ukatuokoe nayo, ukatuokoe nayo kila mitego mahali popote inayotegwa gizani, inayotegwa nuruni, ukatuokoe Bwana katika jina la Yesu.
Ee Bwana, ukatuokoe nao, ukatuokoe nao kila mitego mahali popote inayotegwa gizani, inayotegwa nuruni, ukatuokoe Bwana katika jina la Yesu.
Mitego ya namna zote iliyoko barabarani, iliyoko angani, iliyoko kwenye maji, iliyoko kila eneo, ukatuokoe Bwana.
Mitego namna zote iliyoko barabarani, iliyoko angani, iliyoko kwenye maji, iliyoko kila eneo, ukatuokoe Bwana.
Mitego ya mwindaji ukatuokoe na uovu wote anaopanga yule muovu juu ya maisha yetu, yale mawazo yote ya ufalme wa shetani ambayo sio mawazo yako yasifanikiwe katika jina la Yesu.
Mtego wa mwindaji ukatuokoe na uovu wote anaopanga yule muovu juu ya maisha yangu, yale mawazo yote ya mfalme wa shetani ambayo sio mawazo yako yasifanikiwe katika jina la Yesu.
Kwa maana imeandikwa, ni nani atasema neno nalo likafanikiwa ikiwa wewe e Bwana haujaliagiza?
Kwa maana imeandikwa, ni nani atasema neno nalo likafanikiwa, ikiwa ee Bwana haujaliagiza?
Matamko yote ya ufalme wa shetani yaliyotamkwa juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, juu ya kanisa lako, ambayo e Bwana sio matamko yako, yasifanikiwe katika jina la Yesu, yasifaulu na misheni yake ya kuyatimiza haya matamko iharibike kabisa katika jina la Yesu.
Matamko yote ya ufalme wa shetani yaliyotamkwa juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, juu ya kanisa lako, ambayo ee Bwana sio matamko yako, yasifanikiwe katika jina la Yesu, yasifaulu na misheni yake ya kuyatimiza hayo matamko uyarudishe kabisa katika jina la Yesu.
Wewe e Bwana ulipotangulia mbele ya wana wa Israeli, bahari ilitetemeka, milima ilitetemeka, adui walikimbia, wale wafalme wakubwa wa Ogu na Sihoni walioogopa, wafalme wa Ogu, wafalme wa Sihoni walioogopa, na mataifa ya
Wewe Bwana ulipotangulia mbele ya wana wa Israeli, bahari ilitetemeka, milima ilitetemeka, adui walikimbia, wafalme wakubwa waliogopa, walioogopa, wafalme wa Ogu, wafalme wa Sihoni walioogopa, na Na kutuongoza katika njia ile itupasao kuiendea, ukatushauri namna ya kuenenda.
Kutuongoza katika njia ile itupasayo kuiendea, ukatushauri namna ya kuenenda. 2025 ukanishauri, ukatushauri 2025, na jicho lako litutazame, usituache Bwana katika makosa, katika makosa.
2025 ukanishauri, ukatushauri 2025, na jicho lako litutazame, usituache Bwana katika makosa, katika makosa.
Ukiona kosa linakuja mbele yangu, unijulishe kabla sijalifanya.
Ukiliona kosa linakuja mbele yangu, unijulishe kabla sijalifanya.
Ukiona dhambi linakuja mbele yangu, kwa kuwa unaiona, uniepushe Bwana nisitende, katika jina la Yesu.
Uliona dhambi inakuja mbele yangu, kwa kuwa unaiona, uiepushe Bwana, nisitende katika jina la Yesu.
Ukaniongoze katika imani ya kweli, katika wokovu wa haki, katika njia ya haki, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, fadhili zako na rehema zako zifunike maisha yangu.
Ukaniongoze katika imani ya kweli, katika wokovu wa haki, katika njia ya haki, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, fadhili zako na rehema zako zifunike maisha yangu.
Bwana, tunaweka watoto wetu wanaokwenda shule mwaka 2025 mikononi mwako, wanaoanza chekechea tunaweka mikononi mwako, utembee nao Bwana katika mwaka wao.
Ee Bwana, tunaweka watoto wetu wanaokwenda shule mwaka 2025 mikononi mwako, wanaoanza chekechea tunaweka mikononi mwako, utembee nao Bwana katika mwaka wao.
Walio darasa la kwanza utembee nao Bwana katika mwaka wao.
Darasa la kwanza utembee nao Bwana katika mwaka wao, wanaoenda la pili utembee nao Bwana katika mwaka wao, wanaokwenda la tatu utembee nao Bwana katika mwaka wao, wanaoenda la nne utembee nao Bwana katika mwaka wao, wanaoenda la tano utembee nao Bwana katika mwaka wao, wanaokwenda la sita utembee nao Bwana katika mwaka wao, wanaokwenda la saba utembee nao Bwana katika mwaka wao, wanaokwenda form 1 uende pamoja nao, uende pamoja nao, wanaokwenda form 2 uende pamoja nao, wanaokwenda form 3 uende pamoja nao, wanaoenda form 4, wanaokwenda form 5, wanaokwenda form 6, wanaokwenda chuo mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, uniform zao.
Wanaoenda la pili utembee nao Bwana katika mwaka wao. Wanaokwenda la tatu utembee nao Bwana katika mwaka wao. Wanaoenda la nne utembee nao Bwana katika mwaka wao. Wanaoenda la tano utembee nao Bwana katika mwaka wao. Wanaoenda la sita utembee nao Bwana katika mwaka wao. Wanaoenda la saba utembee nao Bwana katika mwaka wao. Wanaoenda form 1 uende pamoja nao, uende pamoja nao. Wanaokwenda form 2 uende pamoja nao. Wanaokwenda form 3 uende pamoja nao. Wanaoenda form 4, wanaokwenda form 5, wanaoenda form 6, wanaokwenda chuo mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano na fani zao. Bwana, uende pamoja na watoto wetu, uende pamoja na watoto wetu katika jina la Yesu.
Ee Bwana, uende pamoja nao na watoto wetu, uende pamoja na watoto wetu katika jina la Yesu.
Ukawe mdhamini wetu, ukatudhamini, ukawe baba yetu, uwe rafiki yetu, ukatutunze Baba, ukatulinde Baba, tukaishi tulitumikia kusudi lako katika nchi ya walio hai.
Ukawe mdhamini wetu, ukatudhamini, ukawe baba yetu, ukawe rafiki yetu, ukatutunze Baba, ukatulinde Baba, tukaishi tulitumikie kusudi lako katika nchi tunatangaza 2025 hatutaonewa,
Tunatangaza 2025 hatutaonewa, hatutaonewa na wachawi, hatutaonewa na waganga katika jina la Yesu.
hataonewa na waganga katika jina la Yesu.
Wala wamwaga damu hatutakuwa kafara, kafara za barabarani, kafara za kwenye maji, kafara za sumu, ajali za namna zote.
Wala wanaomwaga damu hautakuwa kafara, kafara za barabarani, kafara za kwenye maji, kafara za sumu, ajali za namna zote hazitakufa kwa mapenzi ya wanadamu, kwa mapenzi ya mapepo, kwa mapenzi ya ulimwengu.
Hatutakufa kwa mapenzi ya mwanadamu, kwa mapenzi ya mapepo, kwa mapenzi ya waabudu miungu. Hatutakufa bali tutaishi, tutangaze wema wa Bwana katika nchi ya walio hai, katika jina la Yesu.
Hatutakufa bali tutaishi, tutangaze wema wa Bwana katika nchi walio hai, katika jina la Yesu.
Mabaya hayatatupata sisi 2025, bali wema na fadhili za Bwana zitatufuata.
Mabaya hayatatupata sisi 2025, bali wema na fadhili za Bwana zitatufuata.
Mwambie kitu Bwana, mwambie kitu Bwana cha peke yako, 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 mwambie kitu Bwana, mwambie kitu Bwana, mwambie kitu Bwana, mwambie kitu Bwana, mwambie kitu Bwana.
Haleluya, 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 haleluya. Baba asante katika jina la Yesu. Haleluya Baba asante. Haleluya Baba asante katika jina la Yesu. Haleluya Baba asante kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Rakana mosayama rindara baba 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 rekene mosayamando ripopopopopopopo rekene mosayamando rindara baba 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 rekene mashandarabo rindara baba baba baba.
Nipe neema kutembea nawe, kutembea nawe, nipe neema kutembea nawe, nipe neema kutembea nawe, nipe neema kutembea nawe, nipe neema kutembea nawe.
Katika jina la Yesu aliye hai, wewe ni Bwana wa nchi ilingana, milima ikatetemeka mbele zako.
Rakamantorabo rabasheteriaba rakamantoriaba reboshataraba rekemantorabo reboshataraba rakamantorobo rokosheteriaba reboshataraba
Tunaomba mapenzi yako, nauliza mapenzi yako 2025, mapenzi yako kwa kanisa, mapenzi yako kwa familia zetu, mapenzi yako yakatimie kwa familia zetu ya Bwana, na ukatukuzwe kabisa, ukatukuzwe mahali hapa, ukainuliwe juu ya maisha yangu, ukatukuzwe kwenye familia, ukatukuzwe e Bwana, ufalme wako uende pamoja nasi, ufalme wako ukae pamoja nasi, ufalme wako uje kwetu.
rokosheterebe. Kwa damu ya Yesu Bwana ukaonekane, uwe pamoja nasi Mungu, ukatembee pamoja nami Yesu, ukatukuzwe kwenye maisha yangu Yesu. Kanipe neema ya kushika Yesu, kanipe neema ya kushika Yesu, kanipe neema ya kushika Yesu, kanipe neema ya kushika.
Karabashekerebe rikomandalabo regerebeseye mandelebo rindarabababababa.
Nipe neema Bwana kutembea nawe, nipe neema Bwana kutembea nawe.
Tunaomba neema yako, neema yako Bwana, neema yako 2025, neema yako, neema yako, neema yako 2025, neema yako, neema yako katika utumishi wetu, neema yako juu ya kanisa, neema yako juu ya watu wako, neema yako juu ya
2025 kutembea nawe. Naomba neema yako Yesu, naomba neema yako, neema yako Yesu, neema yako Yesu, neema yako tukaione,
Na baraka kwa ndoa, ndoa zisizo na uzao, e Bwana, tunaomba Mungu wetu 2025 ukazibariki ndoa, kukawa na matunda ya uzao.
Tunaona baraka zako, tunaona wema wako Yesu, tunaona wema wako Yesu.
Baba, umesema watoto wako watazunguka meza yako kama miche ya mizeituni.
Deuteronomy 20:25 usituache.
Uzibariki Bwana, wanaotafuta ndoa ukawajalie Bwana kwa utukufu wako, ukawajalie Bwana kwa utukufu wako.
Deuteronomy 25 usituache. Deuteronomy 20:25
Wanaomba watoto Baba ukawape, wanaomba wenza Baba ukawape, e Bwana, kwa utukufu wako.
usituache Bwana. Tunaomba kwa sababu tunakupenda.
Tunajua wewe ni Baba mwema, unatuwazia mawazo yaliyo mema, ukalitukuza jina lako kwa kutembea sawasawa na utukufu wako.
Kweli atangoja Bwana, kweli atangoja,
Wanaokwenda shule, e Bwana, uwape akili katika yale wanashindwa, wainulie marafiki bora, marafiki wanaokucha wewe, uwatenge na waabudu miungu, tunawatenga na marafiki waabudu miungu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
kweli atangoja, kweli atangoja, kweli
Baba, ukalitukuze jina lako, kaliinua jina lako Bwana.
Deuteronomy 20:25 usituache,
Haleluya, haleluya.
usiache hata kidogo. Tujue kwako, sasa kwa damu yako, safisha kwa damu yako. Osha, osha, osha Bwana, takasa roho zetu.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana, makofi kwa Yesu, makofi.